Ndio watapata mapigo, ndio watakutana na vitambulisho vya mpinga Kristo. Kwa wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari, nafikiri wiki mbili za hivi karibuni mmekuwa mnasikia sana vyombo vya habari vinaripoti kuhusu mabadiliko ya dini moja, na yupo kiongozi mkubwa wa duniani, kiongozi mkubwa wa kanisa duniani tayari amekwenda kwenye mataifa ya wenzetu hawa, amefanya nao mapatano ya kutengeneza mfumo wa dini moja, na wamekubaliana, na kuna baadhi ya madhehebu wamekataa, ila dhehebu kubwa duniani wale hawa wamekubaliana na mfumo huo, baadhi bado wanapinga. Kuna mfumo ambao tunapoendelea kujifunza tunakuta kwamba unabii wa nabii Danieli unaendelea kutimia. Achilia mbali, kuna mambo yanamhusu mtu na mtu ambaye anatengeneza wakati wa mwisho, kwamba kama ulikuwa hujaliona, ukiona mtu analifanya ujue ni wakati wenyewe uliotabiriwa. Maana kila neno la Mungu halitapita, lazima yote yaliyotabiriwa na manabii yatapita. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma habari za Paulo mtume katika Timotheo wa pili sura 3, kuna mambo zaidi ya 15 ambayo ukiyasoma yanahusiana na habari za siku za mwisho, kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na mambo haya: watu kujipenda wenyewe, kutopenda kufanya suluhu, kukataa kwao, kukataa wazazi wao. Kuna mambo mengi sana ukiyasoma pale, lakini leo nataka niende moja kwa moja kwa Daniel. Naomba tusome Daniel sura 7. Kuna mambo ambayo aliona Daniel wakati wa kutawala, wakati wa utawala mwaka wa kwanza wa kutawala mfalme wa Babeli Belshaza. Daniel sura 7 mstari wa kwanza. Naomba tusome mpaka mstari ule wa 8. Karibu uliyepata unisomee kwa usahihi kidogo. Danieli 7:1 mpaka 8.
Amina. Maneno ya Mungu yanasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakaputuka manyoya, yakainuliwa katika nchi. Akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu ya mbavu iliyokuwamo kichwani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kunywa vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tumesoma mistari 8 pale katika Biblia. Haya ni maono ya mtumishi wa Mungu Nabii Daniel. Ulikuwa ni mwaka wa kwanza kabisa wa utawala wa Belshaza. Belshaza alichukua utawala kutoka kwa baba yake Nebukadneza baada ya kuwa amemkosea Mungu, amejiinua, pamoja na kwamba Mungu alimpa utawala wa kuitawala ile nchi ya Babeli. Alipoinuka na kujiona kwamba yeye ni zaidi ya Mungu na kila anachokifanya kiko juu, kiko ndani ya uwezo wake, ndipo Mungu akaumia, akasema Nebukadneza amepoteza ufalme, na ufalme atachukua mwanao, na wewe nitakupeleka porini, utakula majani kama simba, kama wanyama wa porini, na utaota makucha kama simba, mpaka pale utakapojua kwamba mimi ni Bwana Mungu niliumba mbingu na nchi. Alipolalua ule utawala wa Nebukadneza, alipolaluliwa utawala wake Nebukadneza, ndipo akachukua mwanaye Belshaza. Nabii Danieli ni unabii wake, maono yake yanafanana kabisa kabisa na maono ambayo anaonyeshwa mtumishi wa Mungu Yohana. Ukisoma, yani unaposoma kitabu cha Danieli lakini pia ukasoma kitabu cha Ufunuo, ni vitabu ambavyo vinashabihiana kwa karibu sana sana sana. Unaweza ukafikiri kwamba hawa wakati wanaandika haya, wakati wanayaona haya, walikuwa pamoja na watu walikuwa uhamishoni. Daniel alikuwa uhamishoni Babeli. Yohana alikuwa uhamishoni Patmos wake. Kwa wote wanafanana. Danieli anaonyeshwa wanyama wa kutisha wanne. Naomba tuende pamoja kanisa. Danieli anaonyeshwa wanyama wanne wa kutisha. Anapoonyeshwa wale wanyama, lakini lile neno la kiunabii, wanyama ni watawala, wanyama ni wafalme. Cha kwanza kabisa alionyeshwa mnyama anayefanana na simba, wa pili dubu, wa tatu chui. Lakini kuna mnyama wa nne ambao anaonekana ni wa kutisha sana. Na mimi nataka leo tujifunze sana kuhusiana na huyu mnyama wa nne. Bwana asifiwe sana. Hawa ni wanyama ambao anaonyeshwa Daniel. Wa kwanza yule ambaye yuko mfano wa simba, yule mnyama wa kwanza kabisa. Unajua maono haya yanafanana kabisa na maono ambayo aliona Nebukadneza katika mwaka wake wa kwanza tu wa pili wa kutawala. Nebukadneza aliona maono ambayo yalimsumbua sana na akataka kuangamiza wenye hekima na wale wanajimu wasoma nyota, kwamba wameshindwa kumtafsiria ile ndoto. Wakati watafuta kuangamizwa, ndipo Daniel akamfuata Arioko yule ambaye yuko karibu na mfalme, akasema kitu gani kinatufanya sisi tuangamie? Kwa sababu naye Daniel alikuwa anatakiwa angamizwe, kwa sababu naye ni mmoja wao wenye hekima. Sasa akasema ndiyo, watu wameshindwa kutafsiri ile ndoto mfalme ambaye ameiota. Wanajimu wasoma nyota kila wanapokwenda, tunaomba utuhadithie. Akasema mimi sitambui hiyo ndoto. Na ninachokijua tu niliota ndoto, sijui ndoto ilikuwa inaanza vipi, imeenda vipi na imeishia wapi. Ila yeye tu mtafsirie. Tunakumbuka kwa wale wasomaji wa Biblia, ndipo Daniel alianza kufanya maombi. Akaanza kuomba, akaomba, akaomba mbele za Mungu. Mungu akajifunua kwake na akaanza kumuonyesha moja hadi mwisho tafsiri ya ndoto ambayo aliona Nebukadneza. Ile ndoto akamwita Arioko, Akasema, naomba uniingize kwa Nebukadneza kwa sababu Mungu aliye mbinguni anataka amfafanulie ndoto hii. Kwa hiyo utakuta kwamba ndoto ile ambayo aliona Nebukadneza, maono aliona Nebukadneza na maono haya ya Danieli sura ile ya 7 ni maono ambayo yanafanana kabisa na haya, yanatupeleka kujifunza pia katika kitabu cha Ufunuo kuangalia hawa wanyama. Haleluya. Wanyama kama nilivyotangulia kusema ni tawala ambazo zimetawala dunia. Mnyama wa kwanza Biblia inasema ni kama simba. Huyu mnyama si mwingine, ulikuwa ni utawala ule ule wa Babeli ambao umeanza kutawala mwaka 605, utawala wake ukaishia mwaka 339. Utawala wake umeanzia mwaka 605 ukaenda kuishia mwaka 339. Ni utawala ambao ulikuwa ni mgumu, wenye kutisha, kwa sababu Nebukadneza aliwasumbua sana falme zingine, aliwasumbua sana wale ambao walikuwa chini yake. Unajua leo hii mtu unapokuwa umeitawala dunia, chochote unachokisema ndivyo kinavyokuwa. Leo hii tuna mtu anatutawala katika dunia ni nani? Ya? Eh? Yupi? Ya, Donald Trump, Marekani. Sasa yule Marekani leo anaitawala dunia, yaani tuko chini ya Marekani, atakachokisema basi sisi mataifa mengine tunatii, kwa sababu yule ndio mwenyekiti wa lile baraza. Kwa hiyo huu ni utawala ambao Daniel anafunuliwa. Utawala wa kwanza kabisa ulikuwa ni utawala ambao ni wa Belshaza. Kwa hiyo Daniel anapokuwa amelala anaona maono ya mnyama wa kwanza anayefanana na simba. Kama nilivyotangulia kusema, mnyama yule ni utawala wa Belshaza, utawala wa Babeli. Kumbuka kwamba Babeli wamechukua utawala ule kutoka kwa Misri. Ninasema twende haraka kidogo kulingana na muda, lakini nitakuja kusimama sana kwenye mnyama wa nne. Anasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake. Katika meno yake wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tena. Baada ya utawala ule wa Belshaza kuharibika, ukainuka utawala mwingine. Na utawala wa Belshaza uliinuka kwa sababu Belshaza naye aliingia kwenye kosa lile lile la baba yake. Aliingia kwenye kosa la kumkufuru Mungu. Ni pale alipofanya sherehe, kwa sababu wakati baba yake anakwenda kuipiga Israeli na kuchukua mateka, waliingia hekaluni wakalibomoa lile hekalu, wakachukua na vyombo vya hekaluni wakavitia katika nyumba ya mfalme wa Babeli Belshaza. Sasa wakati anafanya karamu, Belshaza anafanya karamu, akakosea, akavichukua vile vyombo ambavyo kimsingi ni vyombo vitakatifu, akaviingiza kwenye karamu, akavifanyia sherehe. Alipovifanyia sherehe, wale wasomaji wa Biblia mnaelewa, ndipo pale yakatokea maandishi tu ambayo anaandika ukutani, menemene, tekeli na nini na peresi. We Belshaza, ufalme wako umepimwa, umeonekana umepungua, wamepewa Wamedi na ya. Utawala wa Belshaza ukaishia hapo. Nchi mbili zilizoungana kutengeneza dola moja wakachukua ule utawala. Hawa wanatafsiriwa kwamba utawala wao ni kama dubu, na utawala umeanzia mwaka 339 wakaenda mpaka mwaka 330 KK kabla ya Kristo.
Mnyama mwingine, nataka tuende pamoja kwa wale ambao mnanifuatilia. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnifuatilie kidogo, mnazime masikio. Kuna mnyama mwingine kama chui. Yeye anasema, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne.